Mola Manani, rudi rudi kasema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi sha'ni adhimu lburhani kawiyu larqan, wassalatu wassalamu ala shafii lumma sayyidi lmursalin. Amma baad, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo tumewaletea dua kwa mtu ambaye anatafutwa na wachawi ili aingizwe kwenye uchawi au afanyiwe maadui au afanyiwe uadui kwa kadri ya maisha yake, aweze kuhangaika mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, akatafuta tiba, lakini wale wachawi ikawa wanamfuatilia. Kwa maana anapokwenda kusini wanafika, anapokwenda kaskazini wanafika, na imekuwa ni shida katika maisha yake, kwa sababu kila anachokifanya na anajaribu kwa kadri ya Mwenyezi Mungu kujipatia kinga, lakini bado stili maadui wale wa kichawi wanamfuatilia. Vitu viwili wanavitaka kwake, wamtoe kafara au aingie uchawini au wampe madhara makubwa kama maradhi, alale kitandani, labda ugonjwa usiotibika katika njia mbalimbali. Sasa mtu huyu tunasema kitaalamu kwamba ni almashur, anayerogwa, anayefatiliwa, anayekimbizwa na hawa washirikina, ingawa wanajificha katika maeneo tofauti au wanajificha katika kivuli, hawawezi kuwatambua katika mazingira ya kawaida. Kama tunavyojua, uchawi ni khufyatun, uchawi ni kiza. Kwa hiyo mtu huyu anateseka, yuko Amerika leo, yuko Oman, yuko Qatar, yuko Saudia, yuko katika nchi mbalimbali duniani. Na jambo lingine ambalo labda kwa mtu ambaye ana matatizo anaweza kusikiliza dua hii, yule ambaye anateswa na masala ya kichawi, usiku halali, anaona njozi za aina mbalimbali, anaona matatizo makubwa sana katika mfumo mzima wa maisha yake, lakini yanatokana na kichawi. Mara anaona vitu vinamtembea, anahisi hivi. Na tutasoma dua ya kwanza, Harbul Qatil al-Asliya. Tutaisoma Harbul Qatil ya asili, ambayo ya kwenda kukata ule ubaya, kwenda kukata ule uchawi, kwenda kukata yale matatizo ambayo ameyapata yeye, kwa sababu mtu anayetafutwa na wachawi ina maana kuna vitu wanavihitaji kutoka kwake hawa washirikina, aidha kama alivyosema maradhi, kumtia mitihani ya maisha, kumfanyia tabu katika maisha. Kwa hiyo kuvikata vile, lazima tusome Harbul Qatl al-asli, Harbul Qatl ya asili hii waliokuwa wakisoma wazee wetu huko. Harbul Qatl ikipigwa hii, basi mtu mwenye uchawi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah unatoka. Na tutaitilia nia maalumu, al-Fatihatu bilqubuli wa tamami kulla sui. Tutaitilia nia maalum, ya Rabbi, tutatumia buhuri hii maalum, buhuri shari. Buhuri shari hii kwa sababu ya shari zao, kwa sababu ya vituko vyao, kwa sababu ya mitihani yao ambayo wanatufanyia. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tia nia, naona tia nia, elekea qibla, tia nia, sikiliza dua hii ili unusuriwe na wachawi unayetafutwa na wachawi. Ya Rabbi, qabilta alwafati min as-saharati ina dhakaruka marra. Wachawi wanapokuja katika maombi yao wanakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaomba majini, wanachanganya uungu wako Mwenyezi Mungu, wanachanganya uwahidi wako Mwenyezi Mungu peke yako na washirikina, na wanafanya vitu kumfanyia mja huyu ili mradi apate matatizo ya kichawi, lakini na wakati mwingine yanampata illa biidhnika dhurri, kwa idhini yako wewe ndo akapata madhara yale ya kichawi. Ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua yetu hii ya leo, kila mwenye matatizo ya kichawi, aliyefanyiwa uchawi, uchawi wa kulishwa, uchawi wa kutafutwa, uchawi wa tochi, chale tochi tunaita, anamurikwa, kila analolifanya unamurikwa. Tunaisoma Harbul Qatl hii al-asliya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukatike uchawi ule.
Ya Rabbi, mtu huyu anatakiwa aingizwe kwenye ngoma, aingizwe kwenye uchawi, na ngoma ni haramu, ngoma ni shirki, lakini yeye mwenyewe hataki, anakimbia. Familia wameingia kwenye ngoma, majirani wameingia kwenye ngoma, watu wa karibu wameingia kwenye ngoma, wanamshauri aingie kwenye vyama vya Freemason na watu wengine, lakini yeye hataki, lakini hana njia ya kujikimbia kwa sababu hawa watu hawana nia njema na yeye na maisha yake. Kwa tunakushtakia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu aweze kupata nusra. Ala inna nasrullahi karib, kama ulivyosema nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Tunakushtakia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuna mzimu, sisi hatuna sijui kwenda kulia kwenye kaburi, sisi hatuna kwenda kulia kwenye pango. Tunakulilia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtu huyu anayetafutwa na wachawi na usda, anayetafutwa yeye na familia yake. Ya Rabbi, familia yake inatafutwa pamoja yeye na watoto wake. Watoto wake kila siku, kila mmoja anapata magonjwa, mara huyu kaingizwa uchawini, mara huyu mtoto hafahamu shule, mara mtoto amedondoka shule, mara mtoto amekuwa hana adabu, mtoto amekuwa anavuta bangi wala mwenyewe hajijui, mtoto amekuwa anatoa matusi, lakini kumbe uchawi tu, uchawi tu. Ya Rabbi, tunaomba dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yote yaweze kumuondokea mja huyu, aweze kupata kinga. Dua hii iwe kinga, harbul qatl hii ya asli iwe kinga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, na yule ambaye leo amelala kitandani kwa sababu ya maradhi ya kichawi, amekwenda India kutibiwa, amekwenda wapi kutibiwa na madaktari mabingwa, lakini magonjwa hayaonekani, amelala kitandani mgonjwa huyu. Ya Rabbi, katika dua hii basi tunaomba mgonjwa huyu aweze kuinuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakakatika yale yote aliyefanyiwa katika kitanda chake, aliyefanyiwa katika maisha yake. Alikuwa na kazi yake nzuri, leo sasa hivi amekuwa fukara, naomba shilingi 100. Alikuwa na maisha yake mazuri, amefilisika kwa sababu ya uchawi. Ndugu zake wanamtafuta kwa ajili ya uadui. Leo amesafiri mja huyu, amekwenda Marekani, yuko Spain, yuko Canada, yuko Australia, yuko Norway, yuko Djibouti, yuko Kenya, yuko Saudia, yuko Dubai, yuko United Arabic Emirati, lakini wallahi alazim amekuwa mgonjwa wa majini, mgonjwa wa matatizo, hafanyi kazi vizuri, kila siku anahangaika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haribul qatli hii basi iweze kumnyanyua. Na vile vile tusisahau kwamba dua hii unaweza kufanyiwa hata wewe mwenyewe peke yako, ukasema shekhe, mimi nimeona, basi naomba nifanyiwe. Utakuja katika namba yetu ya 0714 65 71 73. Namba hiyo inapita ambayo umeona hapo ya WhatsApp na kupiga kawaida. Utasema shekhe, nimeona mimi nataka nije, basi ukaja ofisini ukafanyiwa dua hii. Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Lakini kwa wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali ya dunia, ambaye uko mbali, basi dua inafika kokote. Nipigie simu niambie shekhe, hao unayazungumza ndio wanaipata mimi huku niliko, nina mitihani ya kichawi, wananifuatilia, wanataka niingie uchawini, mke wangu magonjwa, watoto wangu wagonjwa, mimi mwenyewe kazini nakwenda, lakini vituko, mitihani mtindo mmoja. Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunaisoma harbul qatl hii, harbul qatl hii iweze kuondosha ubaya, iweze kuondosha uadui, iweze kupiga uchawi, iweze kuondosha kila lililokuwa balaa, lililofukiwa, lililozikwa, lililowekwa katika miti, lililowekwa katika njia, lililowekwa katika familia, lililowekwa katika mizimu. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uwezo wako, katika himaya yako, katika makasudi yako ya Rabbi. Bismillahil kafi al-maafi alladhi summun wala dai, bismillahi alladhi barakatin wa shifai, kwa baraka zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harbul qatl hii al-asli iweze kupiga uchawi, kupiga uadui, kupiga majini, kupiga mahasadi. Wala usione aibu kunuia ninavyonuia mimi, wala usione kama shekhe ananuia vibaya. Napiga uadui, kupiga uchawi, kupiga uadui, kupiga hasadi. Na weti ya udhu, elekea kibla, itikia dua hii, kupiga uadui, kupiga uchawi, kupiga hasadi, wanaokutafuta kokote ulipo, huenda uko mbali, basi inshallah dua ifike hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. حم قم أذم عم آمين. أسألك اللهم يا من هو حم قم أذم حم آمين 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 أن تفعل كذا. Hapa an taf'ala kadha, utie nia. An taf'al hakadha, sema hivi, nafanya dua hii, niko Marekani, niko Norway, nafanya dua hii na mimi ni miongoni mwa hao ambao watakao kupata nusra juu ya kitabu hichi cha Harbul Qatl al-Asliya, niondokane na uchawi. Antaf'al hakadha.
Bihaqi a'ya shara'i man alawatin asabatin ali shaddi ya alim al-ghaib wasaraira ya mutalliq ya aziz ya alim ya hazim al-a'zam al-a'mal ya qaida fir'auna li Musa ya munji Isa min aidi dhulumati ya mukhallis an-nu'i min al-araqi ya fa'ila kulli al-khair ya hadi ila kulli al-khair ya daim ala kulli khair ya amir bi kulli khair ya khaliq al-khair ya akhal al-khair ya akhal al-khair anta Allah la ilaha illa anta qad ra'ibta ilayka fima qad alimta fa'anjini bifadlika ya Allah, bifadlika ya Allah, bifadlika ya Allah, bifadlika ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rahim ya Mujib. Harbu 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 alqatilin, harbu alqatil, harbu alqatil, harbu alqatil, harbu alqatil, ipige vita harbu alqatil hii, ipige vita harbu alqatil min sayfillah, min sayfillah, kwa upanga wa Mwenyezi Mungu, upanga wa Mwenyezi Mungu ukatawanye kila kilichofanywa juu ya mtu huyu yuko Marekani, ukatanue kila kilichofanywa mtu huyu yuko Arabuni, ukatawanye kila kilichofanywa mtu huyu yuko Afrika, lakini katawanye ya Rabbi harbu bisayfillah, kwa upanga wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upanga wako ya Allah, harbul qatil bisayfillah, bisayfillah al-haram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alif lam mim tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbikal haqqi walakinna aktsara an-nasi la yu'minun. Allahu alladhi rafa'a as-samaa'a bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arshi ma la wash-shamsa wal qamara kulla yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Wa huwa alladhi madda al-ardi wa ja'ala fiha rawasiya wa anharin wa min kulli thamaratin ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma inni as'aluka bil asma'a sarbaniya wal aqsamta al-ilahiyya an tajibu da'wati wa yaqdi hajati. Tia haja yako hapo leo, kila ninapokuambia tia haja yako na wewe tia haja yako, antaqadhi hajati, tia haja yako, antaqadhi hajati bihaqqi arbul qatili, bihaqqi arbul qatili wa bihaqqi Ruqail wa Jibril wa Samasail wa Mikail wa Sarfail wa alayhim assalam. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannati min a'nab wa dhar'un wa nakhila sinwan yusqa bima'in wa'id wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukli inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Ya alimu ya hafidhu ya rafi'u ya mu'idhu ya mudhillu ya samiu ya basir ya hakamu ya adlu ya latifu ya khabiru ya alimu ya azim ya afuru ya shakur. Allahumma inni as'aluka an taqdi hajati, tia tena haja yako hapo, an taqdi hajati, tia nia wasikuone wachawi, wasikuone, wasikufuatilie katika maisha yako kokote ulipo. Ayaqdi hajati wa in ta'jaba fa'ajaba qawluhum a idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika al-a'lama fi aghnaqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad adada kamali llahi wa kama yaliku bikamali ya ali ya kabir ya hafidh ya muqitu ya hasibu ya jalilu ya karimu ya raqibu ya mujibu ya wasi'u ya akamu ya wadudu ya majidi ya ba'is ya shahid ya aku ya waqilu ya qawi ya matin ya wali ya amid ya muhsin ya mumid ya mu'id. Allahumma inni as'aluka an yaqdi hajati, tia tena haja yako kila sehemu ambayo an yaqdi hajati, kutukidhia haja zetu. Na wewe unatakiwa huko uliko umetia udhu, umeelekea kibla, utie nia maadui leo tunawamaliza kabisa, tunawazika kabisa kwa harbul qatil. Ya qaribu ya mujibu ya wasi ya hakamu ya wadudu ya mudu ya muin. Allahumma inni as'aluka bi asma fa inni hajabtu wa akamtu alaykum bil udi wal mu'allafa alladhi akhadha Sulaiman bin Daud alayhi salam wa bil ismi alladhi alqaha ila Maryam fatamassala basharan sawiya wa aqsamtu alaykum bi ka'alatin wa ka'alatin ala bashim isma alladhi anzala ala الصعرات صفا فأشارت على الليل وظلم النهار وأعظم النهار بالذين هدى به جبل فتمثل الحرك وصاع العرش عرفا ومجلة الأرض وما صفا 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 صفا. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرونين لا يسبقون بالقوم هم بأمر يعملون ما بين أيديهم وما خلفهم يسبقون إلا لمن انتظر منهم من خشية مشقين ومن يقتل منهم إلا من دون الله. يا سرطوني يا ثرتوني يا ثرتوني أي يا معاشر الملوك والأفلاق والحدام الله العظيم إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم بقدرتك يا عزيز.
تعظمت بالعزة والعزة في عزة عزتي يا تجعل في عزك وجوارك أماتك وأمانك أمانك من كل لا يرامي لا يستطيع من عبادك العظيم وتظنع وطوارك الليل والنهار إلا طاركا يترك بخير يا رحمن. لك الحمد ولك الحكم على كل شيء قدير. يا شمارع يا كئيج ضربت عليكم ذلة أينما ثقتوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. أينما ثقتوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. Kokote walipo wakutilu taktila, wapate kifo hichi, wakutilu taktila, maadui zako wote wachawi washirikina. Aina ma thuqitu ukhidhu waqutilu taktila la tuqatilunakum jamia illa fi qura mu'satin min wara'i judur ba'sukum bainakum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annakum qaumun la ya'qilun dhalika bi annakum qaumun la yaqilun. Was samai wat tariqi wama adraka ma tariq an-najmu as-saqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh falyanzuru al-insanu mimma khuliqa. Alaykum khamtu alaykum ayyuha al-arwah ar-ruhaniyya al-ulu as-safaliyya wa bi'aki tajibu da'wa hajati. Harbu harbu al-qatil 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 qatl qatl harbu al-qatil harbu al-qatil harbu al-qatil qatl aduwi. Watlu alayhim naba'u alladhina atayna fasa'na minhu fatba'a shaytan faqana bin arifin walau jina rafa'na bi'adha walakinna a'ada ila al-ardi wattaba'u hawahu فما أصل من قوم العاظمين. يا الله يا الله يا مالك يا الله يا مالك يا الله يا مالك. فانظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض الصدع إنه لقول فصل وما هو بالعذل إنهم يكيدون كيدا كيد كيد مرض إنهم يكيدون كيد عدو. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنما إليكم ترجعون. فتعالى الله الملك لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما له به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باجع نفسك على أثارهم إن لم تؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إن جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جزرا. أجيبوا وعجلوا واستعينوا فإني أستعفو الله العظيم واستعين عليكم بالله المحيط الماجد. توكلت على الله واستمت عليكم بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا أيها الناس ضرب مثل فاستعينوا له إن الذين تدعون من دون الله لم يخلقوا ذبابا ولو جمعوا له وإن يسلبهم ذبابا شيئا لا يسلبون منه ضعف ضال ويطمدون ما قدر الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز إن الله لقوي عزيز. كذلك طبع الله على قلب متكبر. أجيب أيها الأرواح والملائكة الكرام والجن والرؤوس العظام وعجلوا بالإجابة بأكل الله العي لك بديع السماوات والأرض مالك الملك ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام. مشان الأرواح الروحانية والملوك الكرام الظائرة الذاقية تجيب كلما ظهر من هذه السعادة. يا أكرم الأكرمين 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 يا أكرم الأكرمين. الله يعلم ما تعمل كل أنثى ما تغيض الأرحام وما تتدو وكل شيء بمقدار عالم الغيب والشهادات الكبير المتعالي. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به وهو مستعف بشارب الليل والنهار له معاقبات من بين يديه. Hapa tia nia tena. له معاقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. له معاقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله يحفظونه من أمر الله. Mungu akuhifadhi na maadui hawa wa kichawi. Yahfadhunahu min amri Allah. Mungu akulinde, wanakutafuta hawa lakini wasikuone wanapokuja kitandani kwako, wanapokuja katika nyumba yako, wanapokuja katika mitihani, katika sehemu zako za kazi. Yahfadhunahu min amri Allah, yahfadhunahu min amri Allah, yahfadhunahu min amri يحفظونه من أمر الله والآيات الكبرى العزيز الأعلى المحبوب فلا يرد الذي له الاسم لا ينسى ولا نور لا يطغى وعرش لا يذول وملك لا يعول ولا يزال وقرش لا يتحرك والذي يريدكم البرق خوفا وطمعا ويمسك السقاب ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب به من يشاء وهم يجادلون في الله وهو الشديد المعال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم إلى كباسات كافية الملائكة ليبلغهم فذا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال وما دعاء الكافرين إلا في ضلال وما دعاء الكافرين في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالعدو والآصال أجيب يا الله أجيب يا الله أجيب دعاءنا يا الله أجيب دعاءنا يا الله وأجيب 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 دعاءنا يا الله أجيب دعاءنا ya Allah وأجيب دعاءنا ya Allah أجيب دعاءنا ya Allah وأجيب دعاءنا ya Allah. Tia nia tunaisoma sasa tabaraka dhul ula, ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah kuondoshee mitihani, akuondoshee matatizo kwa tabaraka dhul ula hii inasoma hapa ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipige kila uadui, ipige kila uchawi, ipige kila hasad ulizofanyiwa mashariki mwa magharibi, kusini, kaskazini, na uadui unaokuja katika masala haya ya kichawi, masala ya nguvu za giza. Tunaziua nguvu za giza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamkabidhi kila adui kwa Allah. Allah atatoa hukumu, Allah atajua amfanye nini adui huu. Sisi hatuna silaha, hatuna mahakama, hukumu yetu sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua hii anasikia Allah atatoa hukumu kwa ulichofanyiwa mashariki, ulichofanyiwa magharibi, na wanakutafuta, wamekuwekea chale tochi katika maisha yako. Bihamdillahi maulana abtadihu wa ashkurunu ni'mati thanai ala ni'mati fina wal bala'i tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil jamili wa bil baqai wa fadilu fadlan wa sirran wa ja'ara ala kulli al wara abdan wa urra wa anzala amrahu wa qada'a kahara wa sa'a al maut bayna al khalqi turran fakullukum ha'inu lil fana'i khaliqna lil fana'i wa man 'alayha wa yakhruj man khada'a fina fanadhala alladhi huwa muqaybina wa dunyana allati 'alayha wa tala ila al mata'a tiqnani wa kam tabuddu halikum min umuri wa a'dhana wa amman aw sururi fatamisru ma'adhi kull dhuri ila anna ar-ruqu'i ala udhuri ila dar al-fana'i min al-fana'i fala ta'adhannaka ya mu'adhid wa raja'a fi al-'afibati aw 'alayha laqad marita minha min 'azima wa in kana al-haridhu 'ala ath-thawabi wa dhu 'alayna dhulmatin min ba'di nuri wa ibata laysa yaktubu dhuhura wa ta'milu rija'i ala tuhura yuhawwilu ala qarib min kusura marjuka ila al-bayti at-turabi ra'i al-fi'l ma'dhuran nafira wa in kana al-fata'u rashida wa in kana al-fata'u rashida wa dha mali wa thawrin wa aw'ida fayursilu fiha ma'julan wahida أخاط به الشعور والاعتراب وذلك أمره مظون مكهر على المخلوق من عسر ويسرا كتاب قد حوى خيرا أو شرا وهو العسرة أعطى من أمري إذا دعي ابن آدم للحساب إذا دعي ابن آدم للحساب فلا تعلي أخي نفسا حواها ويفتح بالكفات إذا كفاها فكولا إلى العظمة إلى كربها أخي ما الجواب إذا سئلنا ومولانا الشعيد إذا فعلنا وعن طاعتك دمعا عفلنا لقد أردت التراب إذا عفلنا وأظلعت من بابي أخا في الحياة إذيه وفي العقبة توكلنا عليه في زمان لقد أجمع يداه وفي عظمة من الجميع الغثة وسباه إذا نزل فإنك حل على هذه الثذاء وقد نزل لعي وسدد لعظة وكم دمع دمع ومن فؤاد جدل وأحزن سكوك إذا كارما فلا لعسر نذيل آئدا فإن الرزق يسعى ذلك جاددا مقامتك إذا فتحت به عامدا وفي كل العظيمة من عائدة فكمن إلى خير معمولا فاردا ويحل بعد عيشة من التراب وبعد الأس عائدا ولا ذاك ما لك هنا يا الله يا الله. إذا أصبحت ميتا في وطاع ولم يشكروا لمن معه طاعي قريب عاذر بين النار يعالج بطيب كل داعي يعالج بالطب كل داعي يعالج مقام العبد في رفيع وعفض فالزام يا أخي التقوى وفرض ودمي أجحاد كل بأفض سواك الضرب إلى الرحمن معثر بينات عناقين الراجع ما ضاد حال العظيمة وقارب وولي العمر في لعب ولعم ولم يأذيب منك السجود وسالم وطول في تعليل رموء أفوض بالليلة مدائم السرير أساك بأن تكون قويا بعة بعزتك انتقام في ذر ثابت وعشت كما كنت في الدنيا لقنا سالم القلب بثاء راضنا كثير ضمة عقيل ذابنا لعلك أن تكون عذابا أخاطيا بعظمة كائن وصول خاطيا ودنياك الذين إذا عدها عائبا فيا عاجبا لمن بين كسورا ويا طالبا في ظلمات نورا وقد حط بعثان كبورا وكيف ينال إلى الدنيا سرورا وأيام الحياة إلى السلاح هلكنا بجعادتنا هلكنا بجحادتنا يا الله، هلكنا بجعادتنا يا الله، هلكنا بأجاتنا يا الله، هلكنا بأجاتنا يا الله. اللهم يا كاشف ضر أيوب من وجهه وآلامه في عن عيون الناظرين وقلوب العاسدين عاسدين غارت فانطلقت طارت فانطلقت فأصاب إنصار فيه نار فأترقت نار فأتركت. بسم الله أرقي نفسنا من كل حاقد إذا أقد، بسم الله أرقي نفسنا من شر حاسد إذا أسد، بسم الله أرقي نفسنا من كل ساعر إذا صعد، بسم الله أرقي نفسنا من ناظر إذا نظر، بسم الله أرقي نفسنا من كل ماكر إذا مكر، ماكر إذا مكر. Tunamalizia kwa aya za nasru, aya za kupata nusra, ili mradi Mwenyezi Mungu sasa akunusuru. Tumeisoma Harbul Qatl, kwa tunasoma aya hizi asbabu nasru. Mwenyezi Mungu akupe nusura juu ya maadui hawa, akupe nusura juu ya wachawi hawa wanaokufuatilia katika maisha yako. Asbabu nasru, asbabu nasru, asbabu nasru. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wama takunu min duni Allahi min waliyyin wala nasir, min waliyyin wala nasir, min waliyyin wala nasir, min waliyyin wala nasir. Am hasibtum an tadkhula aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wa dhulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mata nasrullah, mata nasrullah, ala inna nasrullaha qarib. Nusra Mwenyezi Mungu ipo karibu, inakuja. Ala inna nasrullaha qarib, ala inna nasrullaha qarib. Walamma baradhu lijaluta junudihim qalu rabbana afri alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Ya Allah, wansurna ala alqaumil kafirin, tia udhu laka kibla, wansurna ala alqaumil kafirin, tunusuru ya Rabbi na kaumu hii ya makafiri hawa walioingia katika uchawi, waliomuasi Mwenyezi Mungu, wanakutesa katika maisha yako, wanakutesa katika familia yako, wanakutesa wewe na watoto wako. Ya Rabbi, wansurna ala alqaumil kafirin. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha qad kana lakum ayatun fi'atayn alqayna fi'atan tuqallaba fi sabilillah wa ukhra qafiratun yarawnahum mithla ma yarawna al-ayn wallahu. Hitimisho la dua hii. Dua hii utaweza kusikiliza ambayo umekusudiwa na matatizo kama niliyoyataja, lakini vile vile kuna awaris, kuna vitu ambavyo unaweza ukafanyiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina lako, kwa wewe ambaye uko mbali, kwa sababu ya wale maadui ambao wanakuandama katika enemies mbalimbali, katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kunitafuta Sheikh Salum Damba katika namba yangu ya simu 0714657173 ambayo inapita katika WhatsApp katika kio chetu cha New Nuru Cinema unaiona, ukanitafuta kwa ajili ya matatizo makubwa kabisa ambayo yamekukamata. Na ujue mchawi anaweza kudhibitiwa katika hali mbalimbali. Kuna dua ambazo kuzifanya mchawi anaweza kudhibitiwa. Kwa hiyo insha Allah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakukaribisha sana. Tutafute, njoo WhatsApp tuzungumze, au piga simu. Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu au Tandika pale Mwembe Yanga. Ofisi zetu ni mbili, Vikindu Magogo Matatu kwa watu ambao wanakaa maeneo ya karibu na hapo, au Mwembe Yanga Tandika kwa watu ambao wanakaa maeneo ya mjini, wanaweza wakaja tukakufanyia visomo vya aina mbalimbali. Lakini wewe unasema mimi niko mbali, niko huku katika nchi za watu, nimesafiri lakini na mitihani ya kichawi, nafanyaje shekhe? Basi adduau mukhul ibada, dua ni moja katika ubongo wa ibada. Tunaweza kukufanyia ibada katika dua yetu, tukakuombea dua, tukakaa kitako kwa jina lako, kwa majina ya familia, kwa jina lako wewe mwenyewe, kwa mtu ambaye amekufanyia uadui, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akaleta nusra, ukapata nusra katika njia mbalimbali. Namalizia kwa aya moja hii ambayo baada ya kumaliza inshallah Tutaingia katika dua ya mkono. Waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma qsim lana min khashyatika ma takhulu bihi bainana wa baina ma'asiyatika wa min ta'atika ma tuballighuna jannatika. Subhanaka la ilaha illa anta rabbal arbab wa musayyibul asbab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.